Bariki, tunajisikia vizuri kwa ajili yenu. Tafadhali sana unaweza kuchukua nafasi uketi, kaa kwenye uwepo wa Bwana namna hiyo. Huu ni wakati mzuri ambao tunataka kwenda kusikia kutoka kwa Bwana. Ninajua unayo maswali mengi juu ya maisha yako, na maswali mengi juu ya biashara, maswali mengi juu ya kazi, juu ya ndoa, juu ya masomo, juu ya huduma, lakini Bwana anayo majibu ya maswali yote. Kwa hiyo tarajia kupokea kutoka kwa Bwana. Nami bila kupoteza wakati, ni heshima yangu niweze kumkaribisha mtumishi wa Mungu, pastor ambaye amekuwa akifanya kazi ya Mungu wakati wote kwa kujitoa, lakini na nyinyi pia ni mashahidi wa utumishi mkuu ambao amekuwa akiufanya mbele za Mungu wetu. Ni heshima yetu kumpigia makofi na vigeregere mchungaji Patrick anapokuja mahali hapa. Kama unaweza kupiga makofi mengi na vigeregere, piga kwa ajili ya Bwana wakati huu, wakati tunamkaribisha pastor. Mungu akubariki sana pastor. Lile ambalo Mungu ameweka ndani yako, tafadhali sana share na sisi. Hallelujah. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amina. Namshukuru Mungu kwa nafasi hii aliyonipa siku ya leo tena Alhamisi kuweza kusimama mbele yako. Ninajua ni neema tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki baba yangu kwa nafasi hii ambayo unatupa wachungaji. Tunajisikia vizuri, tunajisikia fahari sana kuwa chini yako kwa sababu tunajua unataka tufike mahali ambapo Mungu anatamani tufike. Haleluya. Mungu awabariki viongozi wenzangu, wachungaji, viongozi wa idara. Mungu awabariki washirika wote kwa pamoja. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Naomba maiki kidogo. Amen. Siku ya leo tutakwenda kutafakari kwa pamoja ujumbe huu ambao Mungu amenipa kutoka kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15 mpaka 17, alafu tutaruka, tutaenda kwa hatua, tutaenda kwa hatua. Amen. Kama unaandika, andika. Somo letu nimelipa jina la usifanye tofauti na maagizo ya Mungu. Haleluya. Usifanye tofauti na maagizo ya Mungu. Amen. Labda kwa kuelezea kidogo, maagizo ni nini? Usifanye ni nini? Tofauti ni nini? Vyote vina maana tofauti. Haleluya. Usifanye manake usitende jambo, usitende, usitende, usifanye, usitende, au usishiriki au usifanye kitu, usitende kitu ambacho ukiweka tenda manake fanya, usitende manake kinazuia usitende, hutakiwi kufanya, hutakiwi kufanya. Kwa hiyo Mungu amenipa hili somo kwamba niweke usifanye tofauti. Tofauti manake kuna maelekezo unakuwa umepewa kwamba fanya hiki, lakini wewe ukafanya tofauti na maelekezo. Tofauti ni kuwa kinyume na kile ambacho umeelekezwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini maagizo ni nini? Maagizo ni maelekezo maalum au ni jambo fulani ambalo mtu fulani amekwambia, au mama, baba, mjomba, shangazi kasema fanya hiki, alafu wewe ukafanya tofauti. Kwa hiyo Mungu amenipa hili somo kwamba tuchambue kwa pamoja kwamba usifanye tofauti na maagizo. Agizo ni kuagizwa kufanya jambo, sio ombi. Bwana Yesu asifiwe. Agizo ni kuagizwa kufanya jambo, sio ombi. Ingekuwa anakuomba angesema usifanye tofauti na alivyokuomba ufanye. Mungu hawezi kukuomba ufanye, amekuagiza kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Amekuagiza ufanye.
Ni wakati nachambua hili usifanye tofauti, kwa sababu lilikuja bila andiko, lilikuja somo bila andiko. Nikamuuliza Mungu, kwa nini unasema hivi? Kwa muda mrefu sana nikakaa magotini kwa Bwana namuuliza, hapa hili somo nisifanye tofauti, tusifanye tofauti na maagizo yako. Yeye akasema kafungue Mwanzo sura ya 2 ule mstari wa 15 na 10 mpaka 17. Lakini kuna vielelezo vingi sana ambavyo nilipitia. Kwa sababu ya muda sidhani kama nitapitia hata kwenye vielelezo vingine, lakini vichache ambacho Roho Mtakatifu atatusaidia, ninaamini kabisa tutatoka tumepokea sehemu ya kile ambacho Mungu ametarajia leo tupokee. Haleluya. Nitakwenda kusoma kwa haraka haraka hii Mwanzo 2, nitasoma kuanzia mstari wa 15. Bwana Mungu akamtwaa huyo mtu akamweka katika bustani ya Edeni ailime na kuitunza. Bwana Mungu akamwagiza huyo mtu akisema, matunda ya kila mti wa bustani waweza kula. Mstari wa 17, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utakufa hakika. Bwana Yesu asifiwe. Mungu, ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 6 anasema, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa sura na mfano wetu. Baada ya kumuumba mtu akawa hana cha kufanya. Mungu akatengeneza bustani ya Edeni mashariki. Wasomaji wa Biblia wanaelewa. Alivyotengeneza bustani ile, akaona hii bustani iwe maalum kwa ajili ya huyu mtu niliyemfanya, niliyemtengeneza, niliyemuumba. Akamchukua yule mtu akampeleka kwenye ile bustani. Bustani ni mahali ambapo kuna miti ya kila namna, kuna vitu vyote ambavyo vipo maeneo ya bustani, kuna kila kitu ambacho kinatamanisha, kinaliwa, vingine haviliwi, viko pale katika ile bustani. Kazi aliyopewa ni kwamba ailime, aitunze. Bwana Yesu asifiwe. Haya yalikuwa maagizo. Ameagizwa Adamu kwamba uitunze na kuilima hii bustani, si vinginevyo. Na akampa onyo ya kwamba katika hii bustani vyote ni halali yako, vyote ni halali yako. Kila unachokiona katika hii bustani ni halali yako, vyote uvilinde, vyote uvitunze, lakini sio halali vyote kuvila. Vingine katika humo havitakiwi kuvila. Akasema mti huu wa katikati hautakiwi ule, matunda ya huu mti huu hautakiwi kula, lakini mengine yote unaruhusiwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli alikuwa akiendelea na kazi aliyopewa, akaendelea kuitunza ile bustani, akaendelea kuilima, akaendelea kuifanyia vile alivyoagizwa na Mungu. Lakini kadri siku zilivyozidi kwenda, kwa sababu ya upweke aliyokuwa nao au hali ya ubinadamu aliyokuwa nayo, alishindwa. Nasema alishindwa kwa sababu baada ya kumpatia Eva, Eva akawa yeye hakusikiliza maagizo ya Mungu. Yeye Eva alisikiliza maagizo ya Adamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alipokuwa anasikiliza maagizo ya mwanadamu mwenzake hakuyatilia maanani. Alijua labda Adamu amejitungia mwenyewe kwamba tusile. Ndipo hapa nikawa nafuatilia, kwa sababu kila andiko la Mungu, kila andiko la Mungu lafaa kwa mafundisho, tena lina pumzi ya Mungu. Nikawa nafuatilia kwa nini kama Mungu alisema, alimwambia Adamu usile, kwa nini Adamu pia alikubali kula? Mwanzo 3:6 inasema, mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, nao ni mti wa wa kutamanika kwa maarifa, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mmewe, naye akala. Haleluya. Kichwa cha somo kiko pale pale, usifanye tofauti na maagizo ya Mungu. Adamu alikuwa anajua kabisa ya kwamba mimi nimeambiwa matunda ya mti huu sitakiwi kuyala. Alikuwa anafahamu kabisa kwamba Mungu amekataa nisifanye hiki, na yeye ndiyo aliyepokea message kutoka kwa Mungu. Mungu amemwambia usifanye hiki, lakini kupitia mke wake akashawishiwa mke wake na nyoka, akaenda kayachuma yale matunda akala, akambakishia mume wake, akampa akala. Hapa tunaona pointi ziko tatu ambazo mwanamke alipendezwa na huu mti. Kuna pointi ziko tatu ambazo asilimia kubwa wengi katika dunia hii wanapitia na wanashindwa kuvuka kwenye eneo hilo. Nataka nikwambie pointi ya kwanza, kama naandika haya matunda. Biblia inasema mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wafaa kwa chakula. Chakula kwa mwanadamu ni kitu cha kwanza katika maisha yake. Chakula kwa mwanadamu ni muhimu kuliko vitu vingine vyovyote. Na huyu mwanadamu ambaye ni Eva, yeye alikuwa ni mpishi, ni mwanamke, manake anajua umuhimu wa chakula. Akachukua tunda lile kama sehemu ya chakula, akaliwekea nafasi ya kwanza kwamba unafaa kwa chakula. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda taratibu, lakini naamini Roho Mtakatifu atatufikisha salama kabisa. Haleluya. Pointi ya pili ni mti wa kutamanisha, ni mti anasema wapendeza macho. Kitu cha pili ambacho hata iweje, kitu cha pili ambacho kinasababisha watu wengi wanaweza wakamkosea Mungu au kuenda kinyume na mapenzi ya Mungu, kukataa maagizo ya Mungu ni macho. Haleluya. Unaweza usinielewe lakini utanielewa. Macho yanasababisha vitu, kuangalia vitu vingi sana. Inafika wakati unaangalia mpaka vitu ambavyo unajua kabisa hiki sitakiwi kabisa kukipenda, lakini macho inasema unapendeza macho. Yaani vile macho yanavyopendeza inapelekea moyo wako kutamani kukifanya. Macho. Haleluya. Haya yote yalikuwa kwenye lile tunda. Pointi ya tatu, alafu tuone Roho Mtakatifu anatupeleka wapi. Pointi ya tatu, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa. Pointi ya tatu, maarifa. Huu mti ulikuwa umebeba vitu vitatu muhimu. Pointi ya kwanza ni chakula. Pointi ya pili unapendeza kwa macho. Pointi ya tatu ni mti wa maarifa. Maarifa ndiyo yanasababisha leo dunia iko kiganjani. Maarifa leo yanasababisha watu tumetoka kutoka analojia tumekuja dijitali. Maarifa. Yaani mwanamke alikuwa hawezi kuruka kwenye hatua hizi tatu ambazo hata yeye alikuwa anazitamani kwamba lazima nipate kwanza chakula, nikisha shiba lazima nitafute kitu kinachopendeza.
Hayo sasa tunakuja nje ya mavazi. Anaweza kawa tukileta kwa hatua ya leo ni kwamba mtu anatamani kwanza ashibe, cha pili apendeze kwa mavazi. Bwana Yesu asifiwe. Cha tatu, lazima mtu atatamani kabisa awe na chochote kizuri ambacho kinatengenezwa, ambacho kinatafutwa kwa maarifa ya watu. Kuna mtu mmoja anaweza katengeneza kitu kizuri kikakuvutia, ukakipenda, ukaamua kuchukua kwa sababu ni kizuri, kinakupendeza. Ni maarifa yalifanyika, kitu kiliumbwa kwa mtu, alikaa chini mtu akatulia, akatumia maarifa yake akakitengeneza, alafu wewe ukakichukua. Haleluya. Nataka kuzungumza kitu gani hapa? Nataka nikuambie hivi, dunia ya leo ni kweli tumeagizwa tusitende dhambi. Mungu kwenye Biblia hii amezungumza katika amri zile 10, tusitende dhambi. Tumewekwa duniani, tumepewa miliki, tumepewa vyote, lakini ameweka maagizo. Hiki sitaki ukifanya, hiki sitaki ukitende, hiki sitaki ukitende, na hiki sitaki ukitende. Lakini watu pamoja na hayo yote yaliyoandikwa, lakini anaona kwamba haya ni yanafaa kwa ajili ya maisha yake, haya yanafaa kwa ajili ya maarifa, haya yanafaa kwa ajili ya chakula, haya yanapendeza macho. Anaacha kusikiliza neno la Mungu, anabadilika, anaanza kuyafanya yale ambayo Mungu ameyakataa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli tunaishi na jamii ambayo haijaokoka, lakini sio lazima sisi tuishi kama wale ambao hawajaokoka. Kuna pointi moja ambazo wewe lazima uzitafute katikati ya walio ambao hawajaokoka. Yaani akikuona ambaye hajaokoka ajifunze kwako, sio wewe ujifunze kwa ambaye hajaokoka. Ndio maana Adamu alikuwa wa kwanza kupewa maagizo, lakini mke wake hakupewa maagizo na Mungu, lakini akaja kujifunza kwa mke wake badala ya mke wake kujifunza kwake. Nini kilichotokea? Haleluya. Adamu amepewa maelekezo, sitaki huu mti, matunda yake msile, kwa sababu hakika mtakufa. Kawapa kabisa, hakika mtakufa, utakufa. Lakini yeye baada ya kukumbuka yale aliyoambiwa na Mungu, anamsikiliza mkewe ambaye amesema huu mti unafaa kwa chakula. Na kweli alitoka huko, yamkini alikuwa na njaa, akala. Ni kweli alitoka huko akaona mti huu matunda yake yanapendeza, akayapenda. Ni kweli akaona ni mti wa maarifa, akaona ni halali yake kukichukua bila kufikiria Mungu amemwambia nini juu ya ule mti. Shida yako isikupeleke kuingia kwenye mgogoro usiokuhusu. Kama shida yako ni kweli una njaa, isiwe sababu ya kujirahisisha kwa mtu yeyote akakupa kitu kisichofaa ili mkosee Mungu. Tatizo lako lisikupeleke ukaingia jehanamu bila sababu, kwa sababu amekwambia hiki sitaki ukitende, lakini wewe unakitenda kwa sababu umeona mtu wa jirani yako au rafiki yako mtu karibu anakifanya, ukaona mbona yule anakifanya na mimi nakifanya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ifike wakati wewe peke yako ujue kabisa nimeagizwa nini na Biblia inaniambia nini. Nikisoma maandiko nikitulia, Mungu anasema nini juu ya hiki ninachotaka kukifanya. Bwana amesema ni miliki na kutawala. Fedha na dhahabu ni mali ya kwake. Leo kwa nini niingie mgogoro wa kuiba pesa? Leo kwa nini niingie mgogoro wa kuchukua rushwa? Leo kwa nini nichukue pesa ya aibu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna pesa nyingine zinakuja, unajua kabisa hii ni si halali, hii ni rushwa, hii si halali, hii ni dhambi. Lakini kwa sababu una njaa unaipokea, unaiweka mfukoni. Nasema hivi, umekiuka maagizo ya Mungu. Fuata maelekezo ya Mungu. Kama Mungu anasema pokea rushwa, pokea.
Bwana Yesu asifiwe. Lazima tuhubiri kile Mungu anachosema, anachotaka. Hatuwezi kuzungumza tu namna ya baraka. Ni kweli tutazungumza baraka utazipata, lakini baraka zitakaa kwa nani? Baraka zinakaa kwa mtakatifu. Mungu akija akitaka kukubariki, anaona una migogoro mingi, anaanza kukuita. Adamu alianza kuitwa, uko wapi Adamu? Mungu anataka amkumbuke. Amemkumbuka, anataka kumsalimia, anataka kumuona. Akiingia pale bustani ya Edeni hamuoni. Yuko wapi? Mbona nilimwacha hapa? Mbona nimemweka sehemu nzuri? Mbona nimempa vyote? Amefanya nini huyu leo simuoni? Simuoni, yuko wapi? Kumbe umejikoroga mahali, umetamani kitu ambacho hakikustahili, umekichukua, alafu uwepo wa Mungu umeondoka. Wewe mwenyewe unaona hata kwenda ibadani hakufai kwa sababu umejichanganya. Bwana asifiwe sana. Lazima tusimame kama watumishi wa Bwana kueleza baraka za Bwana hazina majuto, zinawapata wote wamchao. Na kila unapomtafuta Mungu ukiwa katika reli ya Bwana, Bwana ataachilia baraka zote unazozijua na usizozijua. Lakini kama utapenda vitu ambavyo havina kusudi la Mungu, hivyo vitakupeleka pabaya. Bwana Yesu asifiwe. Hivi vya kupewa bila sababu, unasoma maandiko, hasa vijana, Mungu awasaidie. Umeokoka, umeamua kuokoka, nataka niishi maisha matakatifu, tosha. Bwana amekukumbuka, amekujengea bustani nzuri, amekuweka mahali hapa Free Church, kijana utumike hapa, na amekupa vyote, amekuahidi baraka zote, kwamba zote nitakupa, kila jambo nitakutendea, kila unalomuita Mungu atakufanyia. Lakini kuna jambo moja, sitaki uzinzi, sitaki wizi, sitaki maneno, sitaki ugomvi, sitaki matukano, sitaki. Anakukataza hivi vingine, wewe hufuati hivyo, Mungu hawezi kuonekana. Lazima ujue ya kwamba niko hapa, niko kwenye Edeni ya Bwana. Hapa nikitaka kuchuma tunda hili hapa nitakula. Hapa nikienda huku nitafanikiwa. Nikienda hapa nitafanikiwa. Nikifanya biashara hii nitafanikiwa. Nikiomba kazi nitapewa. Maana aliyeniweka hapa amesema nitatawala na kumiliki. Lakini sitaki kumkosea Mungu kwa pesa ya aibu. Hata kama leo sina pesa, sina chochote, sina cha kunifaidia leo, hata kama nina maisha yasiyostahili kabisa, lakini isiwe sababu mimi kujiingiza sehemu isiyofaa. Najisikia vibaya sana kuhubiri habari hizi kwa sababu tu nimeelekezwa nihubiri, sina jinsi. Kiukweli asilimia 70 makanisani watu wameingia kujifichia. Hatutafanikiwa kama tunaingia kanisani kujifichia. Tunaacha kumtafuta Mungu wa kweli, tunaingia kuweka kama ni sehemu ya hema, alafu niingie mle niendelee kufanya vitu viovu nikiwa ndani ya kanisa kwa kimvuli cha kanisa. Hapana, anasema kama Bwana aishivyo hakuna atakayefanikiwa. Nasema hivyo, lakini kama Bwana aishivyo, nasema hivi utaumbuka, kwa sababu kama tunamuita Mungu wa Eliya, Mungu wa Isaka, na atajulikana ya kwamba yupo mahali hapa, hata mahali popote unapofuatilia. Kama unaenda kanisani kwa mazoea unakosea, bora ukakaa nyumbani ijulikane. Lakini kama unaenda kanisani kwa sababu unamhitaji Yesu na umesikia maagizo yake kwamba nisifanye hiki, hata kama utakosea, Biblia inasema wazi, mwenye haki wangu akianguka mara saba, liko tumaini ya kwamba atainuka tena, atasimama tena. Kuanguka mara moja sio shida, kama ni kweli ilikuwa bahati mbaya, lakini sio ndio kamchezo kako. Nazungumza na watu ambao wanaona ndio maisha yao, ya kukosea maagizo ya Mungu. Lakini kuna watu ni kweli kama mwanadamu hamna aliyekamilika. Biblia inasema tukisema hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, lakini tukiziungama na kuziacha, yeye ni wa rehema, atatusamehe dhambi zetu zote. Kwa hiyo kama unaingia kanisani kweli kwa sababu tu umekosea, kuna kieneo fulani tu kama mwanadamu umekosea, sio shida. Ukitubu unasamehewa, lakini sio kwamba ninakosea leo na kesho narudia nitaenda kutubu, na kesho kutwa nitaenda kutubu, na kesho kutwa nitatubu. Utatubu mpaka lini? Unajua Yesu anarudi lini? Haleluya. Fungua kisa kingine tufuatilie mtu mwingine. Samueli wa kwanza sura ya 15. Sura ya 15. Hapa tunamuona mtu mmoja anaitwa Sauli. Mungu alimpenda Sauli, akaamua kumpa ufalme Sauli. Na ufalme wa Sauli ulipatikana kwa njia tofauti sana. Punda wa baba yake walipotea, wakaenda mbali sana. Wakati huo yeye akaondoka na kijana wake mmoja kwenda kutafuta punda. Wametafuta, wametafuta miji mingi, lakini punda hakuonekana. Wakakaa chini wakaanza kupanga na huyu mtu kijana wake waliosafiri naye kutafuta punda. Akasema ya kwamba twende kwa mtu muonaji. Kipindi kile muonaji ni manabii. Akasema twende kwa muonaji atuangalizie hawa punda wako wapi. Lakini kumbe Mungu alitengeneza njia ya kupotelewa zile punda ili waende kwa muonaji, alafu muonaji awape kitu cha kufanya. Yaani muonaji alikuwa amewekwa na Mungu special kwa ajili ya kumpaka mafuta Sauli awe mfalme. Haleluya. Walipofika kwa muonaji, muonaji cha kwanza alimwambia kitu cha kufanya. Hebu tusome hapa. Samueli wa kwanza 15:1 mpaka 11. Tutaenda haraka haraka, sehemu nyingine nitakuwa naruka, lakini kama utapata muda utapitia. Wakati huo Samueli akamwambia Sauli, Bwana alinipeleka nikutie mafuta uwe mfalme wa watu wa Israeli. Basi sasa isikie sauti na maneno ya Bwana. Bwana wa majeshi asema hivi, nimeyatia moyoni mwangu mambo haya Amaleki waliowatenda Israeli, jinsi walivyowapinga njiani hapo walipopanda kutoka Misri. Basi sasa nenda ukawapiga Amaleki na kuviharibu kabisa vitu vyote walivyo navyo, wala usiwaachilie, bali waueni wanaume na wanawake, mwanaume na mwanamke, mtoto naye anyonyaye, ng'ombe na kondoo, ngamia na punda. Ndipo Sauli akawaita watu akawahesabu huko Telaimu askari waliopanda farasi 200,000 na watu wa Yuda 10,000. Sauli akaufikiria mji wa Amaleki akauvizia bondeni. Sauli akawaambia Wakeni, haya enendeni zenu mkashuke ili kujitenga na Waamaleki, nisije nikawaangamiza ninyi pamoja nao. Maana waliwatendea wana wa Israeli mema walipopanda kutoka Misri. Basi hao Wakeni wakaondoka wakajitenga na Waamaleki. Mstari wa 7 sasa. Sauli akawapiga Waamaleki toka Havila uendapo Shuri, Ushuri unaokabili Misri, akamkamata Agagi mfalme wa Amaleki yuhai, akawaangamiza hao watu wote kwa upanga. Lakini Sauli na watu wake wakamwacha Agagi hai, na katika kondoo walio wazuri na ng'ombe na vinono na wana kondoo na chochote kilicho chema, wala hawakukubali kuangamiza, bali chochote kilichokuwa kibovu, kibaya na kibovu ndicho walichokiangamiza kabisa. Mstari wa 10. Ndipo neno la Bwana likamjia Samueli kusema, Mstari wa 11, najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma asinifuate wala hakufanya nilivyomwamuru. Samueli akasikitika akamlilia Bwana usiku kucha. Haleluya. Hapa unaona picha kamili. Mungu amejitwalia utukufu kumchukua Sauli awe mfalme wa Israeli. Akampa Samueli mamlaka ya kwenda kumpaka mafuta, kumtawadha awe mfalme. Lakini yeye baada ya kupokea ule ufalme na akapokea maagizo kutoka kwa Samueli kwamba nenda ukawapige Waamaleki wote. Haleluya. Wote, usibakishe hata mtu mmoja, ua wote. Lakini yeye alipofika pale akamwacha mfalme, akamwacha hai, akachukua vile vinononono akavibeba bila kufuata maagizo ya Mungu. Kabla sijaendelea, nataka nikwambie hivi. Hapa bustani ya Edeni Mungu alimwambia Adamu ya kwamba mti huu mmoja matunda yake usile. Lakini kule mfalme akamwambia hivi, hawa wote wa Amaleki kwa sababu waliwazuia, waliwaletea ugumu kupita katika eneo hili, muwaue wote. Hapa watu wote wawili walimkosea Mungu kwa njia tofauti. Huyu alikula alichokatazwa, huyu alisema, aliambiwa auwe wote, yeye akabakisha. Mungu anakuambia nini juu ya maisha yako, juu ya huduma yako, juu ya biashara yako, juu ya ndoa yako, juu ya mipango yako? Je, unaenda sawasawa na alivyoagizwa au unatengeneza mengine ya kwako? Lazima ufuate maagizo ya Bwana. Amekwambia nini? Amesema nitumikie kwa njia ya uimbaji. Hautumiki kwa njia ya uimbaji, umeanza kutumika kwa njia nyingine kabisa. Umemkosea Mungu. Mungu anasema wewe kila siku utakuwa ni mtu wa kufanya hiki kanisani. Hufanyi, unafanya mambo yako. Umemkosea Mungu. Sio lazima uzinzi mnaoona, yani dhambi ni uzinzi tu. Hapana. Kuna vingine Mungu amekwambia kabisa, mimi huduma yangu mimi ni kukaribisha wageni tu. Hufanyi, unaenda kufanya kingine. Madhabahuni sio sehemu ambapo pa kukimbilia. Madhabahuni ni sehemu takatifu ya Bwana. Kwa hiyo kama Mungu hajakuita madhabahuni, usije madhabahuni kwa sababu utamkosea. Kama Mungu amekuitia madhabahuni, njoo madhabahuni, usifanye kingine. Kuna mtu anaelewa? Wamefika pale, wamepiga, wameua, wameangamiza vibovu vyote, wameua, vile vizuri wanachukua. Maana yake kuna nini? Kwa nini uchukue vizuri wakati Mungu amesema vyote kwangu sivitaki? Wewe unavichukua unavipeleka kwa nani? Hii ni akili ya kibinadamu, unajiongezea mwenyewe vitu vya kufanya wakati Mungu amekataa, wewe unachukua. Hicho kizuri umekiona kizuri wewe, lakini Mungu amekiona kibaya. Oh, mimi sinawasaidia hawa hapa, nawasaidia hapa, naleta kanisani hivi vitu vizuri vizuri, naleta kanisani. Mungu amesema usilete, unaleta vya nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Biblia inasema mwishoni hapa Mungu anamwambia Samueli, anamwambia najuta, najuta mimi kumtawaza Sauli kuwa mfalme kwa sababu ni kichwa ngumu, haelewi. Namwagiza fanya hivi, hafanyi. Namwambia tenda hiki, anakosea. Kwa nini anafanya tofauti na mimi? Unaposikiliza maagizo ya Mungu ndipo Mungu anafanya zaidi ya yale ambayo unayataka. Ukikataa kusikiliza maagizo ya Mungu, Mungu anabadilisha mfumo. Nataka nikwambie, Sauli pale pale Bwana alimkataa. Haitakiwi tukataliwe na Mungu, inatakiwa tukubalike na Mungu. Na pointi ndogo tu, Sikiliza maelekezo ya Mungu. Fuata maelekezo ya Mungu. Mungu anataka ufanye nini? Mungu amekuamuru utende kitu gani? Kama ni matoleo, toa matoleo, toa kama anavyokuambia. Kama ni huduma, hudumu kama Mungu alivyokuambia, usifanye kwa mazoea. Tembea na wingu. Hii ilikuwa ni akili ya kujiinua. Huyu Sauli alijiinua, anataka kumsaidia Mungu, kama vile Adamu alivyoanza kumsaidia Mungu kujitengenezea mavazi. Na huyu alijiinua, anataka kumsaidia Mungu kufanya tofauti na Mungu alivyotaka. Mungu anasema uwa wote, wewe unaanza kubakisha vingine. Nani kakuruhusu ubakisha? Unamsaidia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini Mungu ajute kukuokoa? Kwa nini Mungu ajute kukupa hicho alichokupa? Nimempa huduma nzuri, lakini katika huduma yake hafanyi. Nimempa karama nzuri, lakini katika karama yake haitendei haki hiyo karama. Anajuta Mungu kwa nini amekupa hiyo karama. Anajuta Mungu kwa nini amekupa huo ubinti, huo uvulana. Anajuta kwa nini. Kijana unatesa mabinti, anajuta kwa nini nilimuumba mwanaume. Binti unatesa vijana, yani hutulii mpaka Mungu anasema kwa nini nilimuumba binti? Hanichi mimi. Kwa nini nimemwambia usifanye hiki, yeye anafanya? Haleluya. Lazima usimame kwenye muhimili wako ili Mungu asijute. Anapokutazama Mungu akutazame kama alivyomtazama Ayubu, hadi anashindana, anajisifia kwa shetani, anamwambia unamuona mtumishi wangu Ayubu. Ayubu alikuwa hana doa, hana uovu, mkamilifu. Chochote alikuwa tayari, na yeye asubuhi na jioni alikuwa anawatolea dhabihu mpaka watoto wake, ili kama wamemkosea Mungu huko mtaani, yeye anatubu badala ya watoto wake. Huu ni moyo wa unyenyekevu, anafanya kwa mapenzi ya Mungu, ni mkamilifu, anajitahidi kila itwapo leo kumsihi Bwana kwa yale ambayo anamkosea, amsamehe, amtengeneze, azidi kuwa mtumishi wake. Hakwenda tofauti mpaka Mungu anajisifia kwa shetani, anasema unamuona huyu, nami ninasema ya kwamba wapatikane watu mahali hapa Free Church ambao Bwana atajisifia kwamba unamuona mtumishi wangu anavyotumika kwenye madhabahu ile, unamuona yule mwimbaji anavyoniimbia mimi, hata ukifanya chochote hata niacha, kwa sababu ananicha, kwa sababu ananipenda, kwa sababu ananijua ya kwamba mimi nitakuwa pamoja na yeye kwa nyakati zote. Haleluya. Mungu akikutazama anasema najuta. Kwa nini? Kwa nini ajute? Haleluya. Iko gharama kama tulivyofundishwa juzi. Mungu akijuta utabeba mzigo usio na maana. Mungu akikukataa utaenda wapi? Mungu akiona wewe hufai utaenda wapi? Jiulize. Leo shetani akikuacha unakimbilia. Sasa Mungu akikuacha unakimbilia wapi? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunapokwenda kumalizia, nataka niombe na mtu. Tunapokwenda kumalizia, nataka niweke hili jambo sawa sawa kwamba lazima unapokuwa umeelekezwa na Mungu, umeagizwa na Mungu jambo la kufanya, lifanye kwa utimilifu, lifanye kwa kunyoosha, lifanye kwa kumaanisha kwamba mimi nalifanya kama mtumishi wa Bwana, silifanyi kama mtu ambaye sijui.
Tuliookoka wote tunajua wapi tunaelekea. Tuliookoka tunajua wapi tulikuwa. Kwa hiyo usifanye kwa kuchanganya na ulipokuwa. Fanya kama mtu uliohama kutoka mahali fulani kwenda mahali pengine, ili Bwana akusogeze ambapo unatamani kufika. Kwa sababu ukifanya tofauti na maagizo ya Bwana, kinachofuata anakukataa, na akikukataa hata ukienda kwa waganga, kwa manajimu, hautaweza kufanikiwa. Sauli alihangaika, alihangaika, alienda kule, aliingia pale, alifanya vitu vingi, mpaka alienda kwa waonaji kwamba hebu nitabirie nini kinatendeka. Lakini Bwana alimkataa kwa sababu hakusikiliza maagizo yake. Na leo nasema hivi, Bwana yuko hapa. Kama kuna mtu, kuna mahali alienda tofauti na maagizo, bado rehema za Bwana zipo, bado Mungu yuko kazini, bado Bwana hajanyamaza, yuko tayari. Ndio maana ameufunua ujumbe huu ili kila atakayejielewa kwamba kweli kuna mahali nilienda kinyume, Mungu ni wa rehema. Haleluya. Huyu Eva alikuwa juu, anaenda kumwambia mume wake, chakula hiki unapendeza, rangi, unaona tunda lina rangi nzuri, lakini unafaa kwa maarifa. Tutakuwa tuna maarifa, tutakuwa wajanja, tutakuwa tunaweza kufanya vitu vyetu. Wakati Mungu ameweka mwisho, hakika mtakufa. Huogopi kufa, unaangalia maarifa. Huogopi kufa, unaangalia chakula. Huogopi kufa, unaangalia kupendeza kwa macho. Nje huku mwili wa nje unaisha. Haleluya. Walipokula ndipo walipojigundua kwamba wako uchi, kwamba kile ambacho kweli Mungu alifanya, alisema ndio hichi hapa. Wanaenda kujitengenezea miti ili wajihifadhi, na wakaona aibu, wanajificha. Ndivyo dhambi inavyotesa watu. Wakati unahisi njaa, unataka kuiba, yani unataka kuiba ili ushibe kwa muda. Ukishashiba ndio unaanza kugundua, aya, nimemkosea Mungu. Tayari huna tena uwepo wa Bwana, umetolewa. Haleluya. Unatamani vitu vinavyopendeza. Ningepata hasa wadada, ningepata kigauni kile, ningependeza. Ningetoka siku hiyo, ningetoka kwenda kanisani, ningependeza. Hicho una hela ya kununua ya kwako au unataka mtu akununulie? Nimpige fulani aninunulie kile, nitapendezaje? Nikipita pale tena mbele nitakuwa napiga step pale mbele ili pastor awe ananionaona kule. Umetafuta pesa mwenyewe au umetumwa na ya kutolea? Simama kwenye nafasi yako. Sina pesa, nina gauni moja, nitakuwa nalivaa hili kila siku mpaka Bwana atakaponipa. Maagizo ya Bwana, nisichukue pesa isiyo halali kwangu mpaka pale Mungu atakaponipa wa kwangu, atakayenitunza, atakayenilea, atakayenifadhili, atakayenitendea yote. Haijalishi wanabadilisha nguo kiasi gani, lakini najua Bwana hajanyamaza, ataniletea za kwangu na mme wangu halali madhabahuni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Tulia. Mungu anakuambia nini? Tulia. Usijiongezee ongezee vitu ambavyo vitakupa gharama, vitakupa shida, vitakupa mateso. Utakuwa unakuja tu kanisani tunakuona mshirika, lakini sio mshirika wa ufalme wa mbinguni, ni mshirika wa hapa mahali hapa, mshirika wa Free Church, sio mshirika wa mbinguni. Tunataka tuwe washirika Free Church na washirika wa ufalme wa Bwana. Tutakapokuwa kule tutakutana, tunasema mwanangu ulikuwa unapiga step na mimi nilikuwa napiga pale. Mwanangu ulikuwa unavunja uduku na mimi nilikuwa napiga uduku. Tuko kule kwa Baba tuna enjoy. Sio siku tuko kule nasema jamaa yule alikuwa anapendeza, kumbe alikuwa afisadi, kumbe yule binti alikuwa anapendeza, kumbe alikuwa ana michepuko kibao. Haina maana. Tulia kwa Bwana. Fuata maagizo ya Mungu.
Mungu anaweza kufanya zaidi unavyofikiria wewe. Adamu akajitengenezea mavazi ya kwake. Kachukua miti katengeneza tengeneza, kavaa yeye, kamvika na mke wake, alafu akajificha. Mungu anaita, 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 hasikii, anasema tuko huku. Ah, vipi? Mmekula? Mungu aliona mavazi waliojitengenezea sio mazuri, akaamua kuua mnyama, akachukua ngozi akawavika. Maana yake hata utakachojitengenezea tengenezea wewe leo kikusaidia, hakitakusaidia, maana yake ni takataka. Mwache Bwana akutengenezee mazingira, yeye na vitu vingi vya kufanya katika maisha yako. Wewe sikiliza maagizo yake tu, anasema nini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza na watu ambao ni kweli tupo kanisani, ni kweli tunamwimbia Mungu, ni kweli tunamtumikia Mungu, ni kweli tuko vizuri na Mungu, lakini kuna mambo ambayo bado hayatoki. Mungu amesema nilete ujumbe tuyashughulikie, kwa sababu kama Bwana aishivyo aliyenipa ujumbe huu ana kitu cha kufanya jioni ya leo kwa ajili ya mtu mmoja ambaye anasema kweli nilikosea, kweli sikuwa sawa sawa, kweli nilienda kinyume na mapenzi yako, kweli nimerudi nyuma, lakini Bwana ni wa rehema, yeye anaweza kukubadilisha tena ukaanza upya. Gereji ya Roho Mtakatifu anayo Roho Mtakatifu. Gereji yako wewe anayo Roho Mtakatifu. Gereji ya mwanadamu anayo Roho Mtakatifu. Yeye ndio anayekujua wewe. Hata kama kuna mahali uliliongorota ukaniongoroka ukawa mbishi, lakini akiingia kwako utanyooka rura. Leo watu wanaumwa wanaenda India kubadilisha moyo. Nasema huyo unaenda kwa Wahindi. Sio, yani unaenda kwa Wahindi, kifo kiko pale pale. Unaumwa ndio unaenda unajiongezea tu. Lakini njoo kanisani. Yeye ndio anayejua maisha yako. Yeye anajua moyo wako, aliumba yeye. Anajua kila kitu kwako, atatengeneza moyo wako, ana spare za kutosha. Hawezi kukuumba afu akakosa spare. Kama Wachina wanatengeneza gari alafu wanatengeneza na spare, Mungu atashindwaje kukutengeneza wewe akashindwa kutengeneza spare? Leo miujiza haionekani 70% tunaona kanisa la leo ulimwenguni kote vitu haviendi kama mwanzo kwa sababu ya kutokusikiliza maagizo, kutokufuata maagizo ya Mungu, kutokukaa kumsikiliza Mungu anasema nini. Ndio maana tunaona vitu ambavyo walivifanya kina Paulo leo hatuvifanyi. Lakini tukikaa katika kutafuta na kufuata maagizo ya Mungu sawa sawa, yale aliyotenda Yesu, sio Paulo, Yesu, tutafanya na kuzidi. Haleluya. Tutafanya na kuzidi kwa sababu tu umesikiliza. Simama kwa miguu yako. Asante Yesu. Asante Yesu. Liko eneo ambalo unaona haukuwa sawa sawa. Roho Mtakatifu ananiambia niombe na watu. Liko ambalo unaona kabisa kwako halikuwa sawa kabisa. Nimesimama hapa nimeconnect Roho Mtakatifu. Kama unaona kuna mahali hauko sawa sawa, unayefuatilia au ulioko kanisani, kama unaona kuna mahali haukuwa sawa sawa na Mungu, wakati huu ni wakati wako wa kutengeneza na Bwana.
Hallelujah.
Inawezekana kuna tatizo unaiona hiyo haiishi, una jambo umemwomba Mungu hafanyi, kuna mahali hujafuata maagizo. Kwa hiyo anza kwanza kutengeneza na Mungu, alafu Mungu ashughulikie hilo tatizo lako.
Thank you, Jesus.
Huwezi kufunguliwa kwenye hilo tatizo kama hujafuata maagizo au hujatengeneza na Mungu ambaye anaweza kufanya haya.
Mikono yako juu.
Uninyunyizie maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, ona kupenda. Hey. Uninyunyizie maji nyakati za ukame, huachi ninyauke, ona kupenda. Bwana nakupenda, Yesu nakupenda wewe, kupenda mnyunyizi wangu ye zi wangu, oh, hallelujah. Bwana nakupenda wewe, Yesu nakupenda wewe, mnyunyizi wangu, hallelujah, hallelujah, yeah, hallelujah, yeah. Baba yangu nakupenda wewe. Hey, nyosha mikono yako juu, mwambie Yesu nakupenda wewe, wewe mnyunyizi wangu, yeah, hey, hallelujah, Jesus, hallelujah. Baba yangu nakupenda wewe, Yesu. Hata dunia iniache, nitabaki kukupenda wewe, wewe Yesu. Baba mnyunyizi wangu wewe, Baba, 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 ya. Baba nakupenda wewe Yesu, Jesus. Wewe Yesu tunakupenda wewe peke yako, peke yako, mnyunyizi wangu wewe. Rekora baba sete kere baba yete. Jesus, kuna kama wewe Jesus. Baba nakupenda wewe Bwana. Baba yangu nanyenyekea mbele zako. Baba yangu wewe, mnyunyizi wangu wewe,
Ninakupenda Yesu, ninakupenda Mwokozi,
wewe, wewe Yesu, wewe ye, wewe ye, wewe ye.
ninakupenda Mfalme, ninakupenda mnyunyizi wangu, ninakupenda Mfalme, ninakupenda Mungu wangu.
Baba nakupenda Baba yangu wewe.
Baba, Mungu wa rehema, Mungu wa rehema, Mungu wa rehema, Mungu wa rehema, Yesu,
Ninashuka Yesu, inuliwa wewe. Yeah, yeah. Kusamehe Baba yangu wewe. Baba, Baba, Baba.
Mungu wa rehema, Mungu wa rehema,
Zetekere baba basi.
wewe ni wa rehema Yesu,
Zetekere mama yatakara baba bosi.
wewe ni wa rehema Baba,
Tusaidie Yesu.
wewe ni wa rehema Yesu.
Oh,
Aramaseria makarabasi
oh, yeah.
ribasikaraporia maseya.
Oh, oh,
Wewe Mungu unaturehema, naomba rehema zako Jehova.
oh, oh,
Yamkini wanao siku ya leo, Mungu unatujua, ye Mungu unatufahamu, unajua maisha tunayoishi, unajua hatua zetu, unajua kuingia kwetu na kutoka kwetu.
oh, eh,
Inawezekana kuna mahali hatuko sawa sawa Baba,
oh, oh,
inawezekana Mahali tumekukosea.
Karababa sakaya teke.
Naomba rehema kwa ajili ya kanisa lako.
Same.
Naomba rehema Bwana, tusamehe Jehova, tusamehe Mungu, tusamehe Baba, tusamehe Bwana.
Tutakase Yesu. Reke baba basataka Yesu.
Mungu uliyeweka neno hili, una kusudi na mtu mmoja, una kusudi na mtu mmoja.
Tekerele sekere baba yate.
Umeona maisha ya mtu mmoja hajasikiliza neno lako.
Hatuwezi bila wewe. Hatuwezi.
Baba, ninaomba rehema kwa ajili yake, naomba rehema kwa kila mmoja, naomba rehema.
Baba setekerele baba boss.
Yesu samehe, Yesu samehe. Nakusihi Mwokozi, umesema tukisema hatuna dhambi twajidanganya wenyewe, lakini tukiziungama na kuziacha, wewe ni wa rehema. Turehemu Bwana, fadhili zako ni za milele. Bwana, tunajiachilia kwako Mungu wa rehema.
Zetekere baba sekere baba satakara baba
Kumbuka hata kwa kazi tunazifanya, kumbuka kwa huduma, kumbuke mama yule, kumbuke dada yule, hata kwa huduma anayoifanya, hata kwa kazi anayoifanya, chochote ambacho umekuja nacho mbele zako, kama ulivyomkumbuka Hezekia ukamsamehe, ukamwongezea miaka, nasi watoto wako Mungu tuko mbele zako jioni ya leo.
zetekere baba satakayate sekere baba seteke. Jesus, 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 we walk. Yes. Oh, karababa sata.
Baba, yamkini tumekukosa, yamkini tumeenda kinyume na wewe, lakini Bwana wa rehema upo, lakini Bwana wa neema upo.
Yes.
Achilia rehema zako, achilia neema yako kwa jina la Yesu Kristo.
Tusamehe, tutakase Yesu, tubadilishe Yesu.
Asante Mwokozi, tunakushukuru wewe, mwamba wetu, Mungu uliye hai, Mungu mwaminifu, Mungu mwema, unaweza yote, unaweza yote, unaweza yote, unaweza yote.
Wewe.
Yaliyoshindikana kwa wanadamu kwako Bwana yanawezekana. Nami leo nakusihi Jehova, achilia neema, achilia rehema, achilia rehema kwa watoto wako wa kike na wa kiume, achilia upendeleo, achilia uponyaji kwa watoto wako Bwana. Uliponye kanisa, ulioshe kanisa, ulitengeneze kanisa, safisha kanisa lako, safisha watoto wako, safisha huduma zao, safisha kazi zao, safisha ndoa zao, safisha kazi zao, safisha watoto wao katika jina la Yesu. Ninasimama kinyume kabisa na kila mipango ya shetani, ninaivunja, naiharibu, naipomoa, naing'oa, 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 naiharibu kwa jina la Yesu.
Kwa jina la kwa jina la kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la kwa jina la Yesu, toka kwa Yesu.
Kila kazi iliyosimama kinyume, kila uganga, kila uchawi, kila rana iliyomkamata, iliyomkamata, iliyomkamata kwa ajili ya maisha hayo anayoyaishi, iliyomkamata kumpeleka kwenye uzinzi, kumpeleka kwenye utapeli, kumpeleka kwenye uvutaji wa sigara.
Tekere baba basaka ya te baba, kwa jina la Yesu, kwa jina la kwa jina la Yesu, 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 moto, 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 kwa jina la moto, moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Leo hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho ninaiseta, ninaisambaratisha, ninapiga, ninapiga, ninapiga kwa moto, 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 moto. Naruhusu moto, moto upite, moto upite, moto upite, moto upite, moto upite, moto upite.
Te baba basataka ya teko rababa sata teko rababa sete, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, tekerelese moto shikara baba sata baba tendekerelesete, toka kwa jina, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, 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 moto kwa jina la Yesu, kerema toka, tunapiga kwa jina,
Rikasapaka rekesekete ramakata, moto upite, naruhusu moto, naruhusu moto, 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 aya, moto, aga, moto, aga, moto. Ewe, ewe pepo, ewe pepo, ewe pepo, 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 nakuapisha, nakuapisha tangu sasa, tangu sasa, chomoka, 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 chomoka. Napiga, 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 napiga ufalme wa giza, ufalme wa mapepo, ufalme wa majini, kwa jina la Yesu. Hauna mamlaka juu ya watoto hawa.
tunapiga
Hawa watoto wamekombolewa kwa damu ya Yesu, wamekombolewa kwa damu ya mwana kondoo pale msalabani.
kwa jina, kwa jina,
Imekwisha magonjwa, mateso, laana, mizimu, matambiko pale msalabani iliondoka.
kwa jina la Yesu, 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 toka rababa sete, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto, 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 kwa jina la Yesu.
Na leo ninapiga ufalme wa giza uliokamata uchumi wao, uliokamata ndoa zao, uliokamata huduma zao, uliokamata kurudi nyuma kwao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naruhusu moto, naruhusu moto, operation ya moto ipite, ipite, ipite. Naruhusu rapakata rekesekete rapapapa ramasaka rekesete rapapapa, kwa jina la Yesu, toweka,
Zeta baba, yes, Setekerere sakayam.
Enyi majini, enyi majini, enyi mizimu, enyi maruani, popote mlipo, popote mlipo, popote mlipo, popote mlipo, leo operation ikawapitie.
The name of Jesus. In the name of Jesus.
Leo operation ya Roho Mtakatifu ipite, ipite, ipite popote mlipoweka makazi yenu, popote mlipojenga madhabahu zenu, leo operation ya Roho Mtakatifu ipite, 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 ipite kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto. Nabomoa madhabahu za mizimu, nabomoa madhabahu za matambiko, na haribu, na vunja, na sambaratisha moto. Rakatapa, rekete, remasaka, rapoposi, reketara, wanaraboseka, ripasasatara, wesandarepoko, tatarabasakate, popote walipo wanaofuatilia ibada hii ambaye anaumwa leo, ninatamka uzima, ninatamka uzima kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, popote alipo duniani kote, naruhusu uponyaji, mapepo na majini, mizimu, matambiko, laana, popote yalipo, popote yalipojenga kwenye madhabahu yao, kwenye madhabahu yao, kwenye mizimu yao, moto, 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 upite, upite kwenye biashara, kwenye ndoa, kwenye familia, kwenye watoto, kokote walipo, mizimu ya waache huru, ya waache huru.
The name of Jesus. In the name of kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Moto, moto. Tunabomoa kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Zetekerelele sete. Zeteke basata. Zetekere baba. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Bwana ametuweka huru, Bwana ametuweka huru.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Una mamlaka ewe shetani, ewe mizimu, ewe laana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, naruhusu moto, napiga kila laana, kila roho za mababu, za matambiko, za mizimu, vifungo, vifungo.
Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu.
Ewe kifungo uliyemfunga mama huyu, uliyemfunga binti huyu, uliyemfunga kijana huyu, uliyemfunga mtoto huyu, leo ninamfungua kwa damu ya Yesu, namfungua kwa mamlaka ya jina la Yesu, namfungua kwa moto, namfungua, namfungua kamba za mauti, kamba za mizimu, kamba za matambiko, kamba za laana, kamba za umaskini, zikaondoke, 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 zikaondoke.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. The name of Jesus. Kwa jina la Yesu.
Nazipiga na kata kata, na kata kata kwa moto ulao, kwa moto ulao, na kata kata kamba zote zikakatike, kamba zote zikaanguke, zikaanguke.
Kwa jina la Yesu. Setekere baba sata. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Walioweka vizuizi asifanikiwe, walioweka vizuizi awe na tenda dhambi, awe na kukosea.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. In the name of Jesus.
Leo Bwana ninakwenda kung'oa kila vizingiti, kila vizuizi walivyoviweka mbele yake, vikaanguke, vikaongoke, vikang'oke, vikang'oke.
Setekere baba sataka. Kwa jina la Yesu. In the name of
Kila pando, kila pando lisilopandwa na Baba wa mbinguni, leo, leo ninaling'oa pando la umaskini, pando la laana, pando la mikosi, pando la njaa, pando la ufukara, ninaling'oa kwa jina la Yesu.
Tekere baba sata. Sete. Kwa jina la moto, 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 moto. Kwa jina
Likang'oke, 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 rapakata.
zetekere baba base.
Naling'oa, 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 naling'oa kila mapando, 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 magonjwa sugu, magonjwa sugu, iwe ni kansa, iwe ni malaria, magonjwa sugu yaliyomkamata baba huyu, mama huyu, magonjwa yote yana majina.
In the name of Jesus. Rikora baba base. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Magonjwa tunabomoa.
Leo ninalitia jina lipitalo majina yote, jina hili likaongoe, likaondoe mateso, likaondoe mateso, likaondoe njaa, dhiki, laana zote zikaondoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na ruhusu moto ukapite, ukapite kwenye miguu, upite kwenye miguu, upite kwenye miguu, upite kwenye miguu, upite kwenye miguu, upite, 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 upite.
Yes, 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 yes.
Bwana uliruhusu utobolewe miguu yako ikatoka damu, ili tutawale, ili tumiliki, tumiliki.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes.
Miguu imeweka umiliki leo, leo, leo.
In the name of Jesus, in the name of Jesus.
Naruhusu kumiliki, naruhusu kumiliki, naruhusu kutawala, naruhusu kufanikiwa kwa jina la Yesu. Shetani una mamlaka, Ibilisi una mamlaka, na kupiga kwa moto, na kupiga kwa moto.
Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Uliyekamata tumbo la mama huyu, umekamata uzao, umekamata uzao. Leo ninanyang'anya, ninanyang'anya, ninakuhamisha, ninakuondoa. Achia uzao wake, achia ndoa yake, achia watoto wake, achia tumbo, achia tumbo lake, achia tumbo lake.
In the name of Jesus. Yes,
Uliyekamata uti wa mgongo, umekaa kwenye mfuko
in the name of Jesus.
Wa uzazi leo kwa jina la Yesu nakupiga, nakupiga kwa moto.
Kwa jina la Yesu nabomoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, moto kwa jina la Yesu.
Umekamata fahamu zake, hafanikiwi kwenye masomo yake leo kwa jina la Yesu nakupiga na amuru moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Bwana, moto wa Yesu, moto wa Yesu, moto wa Yesu ukupige, moto wa Yesu ukuangushe, moto wa Yesu ukunguze kwa damu ya mwana-kondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Tunatuma uzima, tunatuma uzima kwa jina la Yesu. Moto, moto, moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. In the name of Jesus, in the name of Jesus.
Rapakata rekeseke rapaka yatakapato rikesenderepa rakapakata yetekete.
Zetekerebes, Zakaya mama matakaraba, Zekere baba basataka, Zetekora baba basete, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Umempa kuumwa kichwa mara kwa mara, anayeumwa kichwa mara kwa mara leo, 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 maumivu ya kichwa ninakuamuru kwa jina la Yesu, popote ulipo, popote ulipokaa leo, maumivu ya kichwa toka, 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 moto, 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 achia, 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 toweka, huna mamlaka, toweka, huna mamlaka, toka kwa mama huyu, toka kwa baba huyu, toka kwa binti huyu, huna mamlaka, achia uchumi wake, achia uchumi wake.
kwa jina la Yesu, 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 kwa jina, kwa jina la Yesu. Zetekerebe sekerebo zakarababasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Umekamata uchumi, umekamata uchumi leo kwa damu ya Yesu, leo kwa damu ya Yesu ninafuta hati zote za mashitaka.
In the name of Jesus. Zete.
Umemweka magerezani, umemweka kwenye kifungo cha kiroho, leo ninamfungua vifungo vyote kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Yes, karababa. Zetekere baba sakaraba. Zetekere baba satakaraba.
Popote ulipokaa, popote ulipojiweka, ulipomficha kwenye makaburi, kwenye majabali, kwenye miti, kwenye mishimo, kwenye mashimo ya choo, kwenye njia panda, kwenye mibuyu, leo ninamrejesha, leo ninarejesha afya yake, biashara yake, ndoa yake, mipango yake, nguvu zako Mungu zikatembee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Zekora baba sete. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes. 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 Kerebese. Yes.
Neema yako yatosha. Tembea, tembea, tembea Yesu, tembea Yesu, tembea Yesu, tembea Yesu, jidhihirishe, tenda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Yes. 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 Karababa tekesa. Kwa jina la
Rakatapa, pita mbele, pita mbele. Naona wingu la malaika wanataka kukuhudumia. Pita mbele, pita mbele, wakati Baba anakuja mbele, tukuwekee mikono, tukuwekee mikono.
Sekere baba sakara. Tekara baba sakara baba. Kwa jina la
Pita mbele, sogea mbele, wakati Baba anasogea, wakati Baba anakuja mbele, sogea mbele, sogea mbele. Usiangalie cheo chako, usiangalie uko wapi na nini, sogea mbele.
Yes, Lord.
Wakati Bwana anataka kukuhudumia kwa vingine, sogea mbele, tukuwekee mikono.
Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus.
Biblia inasema tutaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya.
Oh, yes, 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 yes.
Hata kama umekuja unaumwa, tukiweka mikono utakuja, utatoka ukiwa mzima.
Yes, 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 Lord. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu.
Hata kama una mateso, tukiweka mikono juu yako utakwenda kuondolewa mateso yako.
Upo Mungu, upo Mungu, upo Jehova, uko Jehova, uko Jehova, uko Jehova kwenye madhabahu hii, uko Jehova kwenye madhabahu hii, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kila machozi, kila machozi, kila kulia, kila kulia, kila kulia, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Sogea, usiogope, usimwangalie jirani yako. Yuko Mungu mahali hapa kwa jina la Yesu. Rapakatakapa, rekeseketekepa, ramasakatapa, rekeseketapa, ropoposiki, rengerepasaka, rapakasaka, kila aina ya uchawi, kila aina ya mikosi, kila aina ya uganga, kila aina ya uganga uliowekwa juu ya watu hawa, uliowekwa juu ya watu hawa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kuanzia sasa, kuanzia sasa ninatamka, ninatamka kumfungua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Leo nguvu mpya, leo kibali kipya, leo damu ya Yesu ifunike maisha yako kwa jina la Yesu. Ramasekerebobobosha rikarandarabosha rianariamasekerebosha rikaramasekerebo rekesekerebobobobosha riakaseke rindaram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 a kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Moto, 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 naruhusu moto, naruhusu moto, moto upenye, moto upenye, moto upenye, moto upenye, toka, chomoka, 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 chomoka. Huna mamlaka, huna mamlaka, nakupiga, nakupiga kwa moto. Ewe pepo, ewe pepo, ewe chini, ewe chini, ondoka, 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 moto, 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 kwa jina la Yesu, naruhusu moto, naruhusu moto, naruhusu moto, moto wa damu ya Yesu, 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 rapakata, moto, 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 aya, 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 mwache huru, mwache huru, mwache huru, mwache huru, mwache huru, chomoka, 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 achia biashara yake, achia ndoa yake, achia kazi yake, achia familia, achia kazi kwa jina la Yesu.
Pigwa chia, pigwa chia, pigwa chia, pigwa chia, pigwa chia, pigwa chia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu za giza toka kwa jina la Yesu. Nguvu za uchawi toka kwa jina la Yesu. Nguvu za mapepo toka kwa jina la Yesu. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Riandaria masekerebo rikasekerebo bobobosha ramasekerebo boboboshe riekesekerebo boboboshe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Uliyekamata uchumi wake leo, leo, leo namfungua, namfungua, awe huru, awe huru. Achia biashara, achia kazi, achia uchumi, achia nyumba yake, achia mipango.
Moto ula, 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 moto ula kwa jina la Yesu.
Moto, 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 chomoka, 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 nakupiga ewe mizimu, ewe mizimu, ewe matambiko, ewe matambiko, nakupiga ewe matambiko, nakupiga kwa moto kwa jina la Yesu.
Funguka, achia, funguka, achia, funguka, achia, Funguka, achia, funguka, achia, funguka, achia.
Achia, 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 achia uchumi, achia ndoa, achia familia, ewe mpando, ewe mizimu, ewe mzimu, toka.
Nguvu za magonjwa, nguvu za magonjwa, nguvu za mapepo, kila vifungo ninaviapisha kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Moto, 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 achia moto, achia moto, achia moto.
Achia maisha ya watoto hawa, achia maisha ya watoto hawa kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Haya, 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 toka, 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 toka. Haya, moto, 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 achia kwa jina la Yesu, pigwa moto, chomoka, una mamlaka, chomoka, una mamlaka, chomoka, una mamlaka, toka, toka, toka.
Pigwa achia, pigwa achia kwa jina la Yesu, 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 pigwa achia kwa jina la Yesu.
Haya, chomoka, nenda, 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 nenda.
Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu.
Haya, haya, leo mwisho, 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 leo mwisho.
Ninatamka kufunguliwa kwako, kufunguliwa kwako, kufunguliwa kwako.
Kila mateso, kila mateso, kila vifungo, kila vifungo, kila vifungo, leo kwa jina la Yesu, chomoka, moto, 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 kwa jina la Yesu.
Tumbo lako likafunguliwe, tumbo lako likafunguliwe, tumbo lako likafunguliwe.
Haya, achia, achia maisha yake, achia, achia biashara, achia familia, achia familia, achia familia, achia familia, achia familia, achia ndoa, achia kazi kwa jina la Yesu.
Kila ugonjwa, kila ugonjwa, kila uchawi ulioelekezwa kwenye tumbo lako, ninatamka kufunguliwa sahi, kufunguliwa sahi, kufunguliwa sahi kwa jina la Yesu.
Roho ya mateso, roho magonjwa kwa jina la Yesu, chomoka, toka, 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 toka.
Rakasekerebosha rindaramasekerebobobobosha rekesekerebobobosha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Naruhusu baraka, naruhusu mafanikio, afanikiwe, abarikiwe, abarikiwe, nambariki, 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 nambariki mtumishi wako, nambariki, nambariki.
Kila vifungo, kila vifungo, kila uchawi, kila uchawi, kila laana, kila laana, kila magonjwa, kila mizimu, mizimu ya ukoo ninaiapisha, mizimu ya ukoo ninaiapisha juu ya maisha yako.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu ikanene mema kwenye biashara, kwenye mipango, kwenye huduma. Bwana muinue, tumie mtumishi wako Jehova amenyenyekea mbele zako. Wewe ni Mungu uwezaye yote. Kwa jina la Yesu naruhusu moto, naruhusu moto, naruhusu roho, naruhusu moto, roho magonjwa, roho magonjwa, roho mapepo, majini, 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 kwa jina la Yesu.
Haitainuka, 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 haitainuka kwa jina la Yesu.
Toka, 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 toka.
Ninatamka kufunguliwa kwako sahi, kufunguliwa kwako sahi, kufunguliwa kwako sahi, kufunguliwa kwako sahi, kufunguliwa kwako sahi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Haya, awe huru, awe huru, awe huru, awe huru, awe huru, awe huru, awe huru. Mateso, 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 ondoka, ondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Chomoka, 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 chomoka.
Hautakufa, hautakufa. Hiyo mitego, hivyo viapo, hiyo mitego, hivyo viapo walivyokutega navyo, kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ewe mzimu, ewe chini, ewe chini, ewe chini. Haya, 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 haya. Naruhusu moto, naruhusu moto, naruhusu moto, naruhusu moto, naruhusu moto, naruhusu moto, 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 moto. La mwisho, la mwisho. Haya, chomoka, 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 chomoka. Haya, haya, nenda, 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 toka, toka, moto, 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 chomoka, toka, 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 toka.
Pigwa achia, pigwa achia, pigwa achia, pigwa achia, pigwa achia, pigwa achia kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu.
Haya, nenda, nenda, nenda. La mwisho, la mwisho, la mwisho. Chomoka, toka, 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 toka. Moto, moto, moto. Haya, mzimu, haya, jini baba, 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 toka, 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 toka.
Popote walipokuficha, popote walipokuficha, popote walipokuficha, ninatamka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia maisha yake kwa jina la Yesu, funguliwe kwa jina la Yesu, uponywe kwa jina la Yesu, funguliwe kwa jina la Yesu, uponywe, ponywa leo, ponywa leo, ponywa leo, ponywa leo, ponywa leo, ponywa leo kwa jina la Yesu.
Haya, ewe jini baba, chomoka, chomoka. Naruhusu moto, naruhusu moto, naruhusu moto, naruhusu moto, naruhusu moto, naruhusu moto, toka, toka. Awe mzima, awe mzima, awe mzima, awe mzima, kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Haya, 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 moto, haya moto, haya moto, toka, toka, toka. Naruhusu moto, naongeza moto, chomoka, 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 toka, moto, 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 toka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ramasekerebosha rinda rabababasekerebobobosha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nguvu za giza, nguvu za uchawi hazitaishi juu yako kwa mamlaka ya jina la Yesu, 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 kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Ewe roho, roho maskini, roho rara, roho mikosi, roho mikosi, ewe pepo, ewe mzimu, ewe roho uliyekamata uchumi wake, uliyekamata hatima yake, uliyekamata huduma yake, uliyekamata ndoa yake, uliyekamata familia yake, leo kwa jina la Yesu, leo kwa jina la Yesu na kuamuru chomoka, na kuamuru toka, na kuamuru toka, achia uzima, achia afya, achia afya, achia afya, achia afya, achia afya, mikosi, mikosi, laana, mizimu, toka leo.
Hivyo vifungo, huo uchawi, hiyo laana, hiyo mitego, kwa jina la Yesu.
Namtenga na mateso, namtenga na roho maskini, namtenga na shida, namtenga na kila vifungo, vifungo vya kuzimu, vifungo vya laana, toka kwa jina la Yesu.
Hiyo minyororo, hiyo minyororo, hiyo minyororo iliyokuunganisha na mateso, hiyo minyororo iliyokuunganisha na magonjwa, kwa jina la Yesu ikatike, ikatike kwa jina la Yesu.
Abarikiwe, umuinue Bwana, mtumie Baba, mbariki kwa jina la Yesu. Asante Bwana.
Uwe huru kuanzia jioni ya leo katika jina la Yesu. Inua mikono yako miwili juu, sema asante Yesu, sema asante Yesu, Maana umeniponya. Sema asante Yesu, maana umenifungua. Mimi ni mzima, mimi ni mshindi katika jina la Yesu. Amen. Pigia Yesu makofi mengi. Haleluya, haleluya. Wangapi wamebarikiwa na ujumbe wa leo mahali hapa? Mpigie Yesu makofi mengi. Haleluya. Asante sana Pastor kwa ajili ya ujumbe mzuri. Nina hakika umejifunza kitu. Nina hakika hautaondoka kama ulivyoingia. Hata wakati Adamu na Hawa walipomkosea Mungu, lakini bado tuliona Mungu wetu ni Mungu wa msamaha, Mungu ambaye anajali. Bado Mungu aliendelea kuwafunika. Nawe ulioko mahali hapa, yamkini umemkosea Mungu katika eneo lolote na ukajua Mungu hawezi kukusamehe. Mungu wetu ni Mungu aliyejaa msamaha, na anasema anatusamehe kwa ajili yake mwenyewe. Niwe kuamua. Unapoamua kutenda dhambi, maandiko tuliyojifunza leo yanaeleza vizuri. Biblia inasema Adamu na Eva walivyokaa bustanini, mambo yalikuwa sawa sawa mpaka ile siku ambapo nyoka alikuja kumdanganya yule mwanamke, lile lile ambalo Mungu alisema wasifanye, na nyoka akaanzia kwenye hilo hilo, kamwambia yule mwanamke, Mungu ni mjanja, anajua mkila ili tunda mtakuwa kama yeye. Ninachoshangaa kwenye maandiko hayo, wakati yule mwanamke alipewa lile tunda na kulila, hamna kilichotokea. Alikula na akawa sawasawa tu. Kwa nini? Kwa sababu hakuwahi kufanya agano na Mungu kwa habari ya ule mti. Lakini alikuweko mwanaume ambaye Mungu alifanya naye agano. Alipopelekewa akala, biashara ikabadilika pale. Biblia inasema alipokula tu wakajipata wako uchi, alafu wakaenda wakajificha. Biblia inasema Mungu akaanza kuwatafuta. Huwa najiuliza mengi, nasema hivi ni kweli Mungu hakuwaona walipojificha? Na we unasoma maandiko, Biblia inasema hakuna sehemu unayeweza kwenda kujificha mbele ya uso wa Bwana usionekane. Wao wako humo humo kwenye bustani, wangewezaje kujificha basi? Nikajua jambo moja, wakati Mungu anauliza Adamu uko wapi? Where are you Adam? Mungu alikuwa haulizi kwa maana ya kuwaangalia kwamba hawaoni. Haleluya. Mungu alikuwa haulizi kwa maana ya kwamba hawaoni. Mungu alikuwa anawaona, lakini alikuwa hawaoni kwenye location ambayo walipaswa kuwa. Ndio maana Mungu akamwauliza uko wapi? Kwa sababu kwenye location ambayo walipewa hakuwepo. Unaweza ukatembea leo mtaani ukakutana na watu ambao pengine mlisoma nao miaka mingi huko, mlifanya nao kazi miaka mingi, mkikutana nao na akikuuliza habari za leo bro, uko wapi siku hizi? Haina maana anataka kujua kama unaishi Vingunguti, anauliza position, uko wapi? Yani sasa hivi uko unapiga kazi wapi, kwa lugha nyingine. Ndio maana mtu anakuambia vipi bwana, uko wapi? Sio umwambie tu niko nyumbani, uko wapi, unafanya kazi wapi sasa hivi? Mungu amewaweka hapa, anawakosa pale, jamaa washaondoka pale. Mungu anasema Adamu uko wapi? Sema nimejificha. Alafu anaongeza na neno lingine, sema huyu mwanamke sijui nini. Mimi nikiangalia hayo maandiko najifunza vitu vya tofauti. Kumbe Adamu pamoja na yule mwanamke wakati wako kwenye bustani walikuwa uchi na walikuwa hawajioni kama wako uchi. Lakini siku walitenda dhambi, Biblia inasema wakajificha, wakajishonea na majani kwa sababu walijiona wako uchi. Kumbe unapotenda dhambi unaanza kujigharamia vitu wewe badala ya kugharamikiwa na Mungu. Unaona hiyo tofauti? Unapokaa kwenye kweli ya Mungu, ziko gharama zako Mungu ana take care.
Kuna maeneo unavuka hata ujielewi umevukaje, unajikuta uko upande mwingine. Lakini pale utakapotenda dhambi ndio siku ambayo unaanza kujisimamia wewe. Kwa hiyo Adamu pamoja na huyo mwanamke wake kwa mara ya kwanza ndio walianza kujua umuhimu wa nguo wakati hawakuwa nazo before. Leo kuna watu unakutana nao wanakuambia mimi ndio mbunifu wa kwanza wa mavazi. Kumbe mbunifu wa kwanza wa mavazi ni Adamu. Adamu ndio mbunifu wa kwanza kabisa wa mavazi. Ndio mjamaa alijibuniaga wa kwanza kabisa alivyojiona yuko uchi. Na kuna wakati binafsi nawazaga tu peke yangu, hivi kama Adamu na yule mwanamke wasingemvuruga Mungu mwanamke, sasa hivi tuko wapi? Si tuko kwenye garden, haleluya. Halafu hebu mwambie jirani yako bila nguo. Na haya mtu atasema Masanja anasema hawakuwa na nguo kwenye bustani. Hizi gharama tunazipata. Hivi ulishawahi kukaa ukapiga hesabu, uliangalie kabati lako la nguo, ukadirie ni shilingi ngapi umespendi kwenye nguo? Hivi wakisema wakurudishie hela yako ya nguo toka siku ulizaliwa mpaka leo, mwana una mahela mangapi? Si ungefanya vitu vingi vya maana. Lakini kumbe hiyo ilikuja baada ya wakina Adamu kumvuruga mshua, ndio mambo ya nguo yakaja. Tungekuwa hatuna nguo. Yaani praise team mko hapa mnapiga mapambio masolo, hakuna shida. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani kuna wakati unamisi mazingira fulani. Amen. Nina hakika kwa sababu uzao ulikuwa unaendelea, yani wao ndio walikuwa wa kwanza, Adam na yule mwanamke ndio wa kwanza kacha. Maana kutokea hapo sasa uzao uka, maana tungekuwepo na sisi pia, lakini bado tuko kwenye garden. Kwa hiyo labda kulikuwa umo kwenye garden kuna machurch. Umo kwenye garden, you never know. Labda tungekuwa tunakutana humo, kuna free church kwa hapa, sijui kuna church gani kwa pale, kuna tunaingia mbele za Bwana, tunaenda kumsifu Mungu humo. Lakini hamna mtu anajiuliza atakula nini. Kwa sababu walivyokuwa bustanini, Biblia inasema kila kitu kilikuweko hapo. Lakini nikashtuka na jambo la kwanza ambalo Biblia inasema kwenye hayo maandiko ambayo mtumishi wa Mungu ametufundisha. Biblia inasema Mungu alipomuumba akamweka pale Adamu ndani ya bustani ili ailime na kuitunza. Yaani Mungu anamtengeneza mjamaa, imagine ndio ameumbwa umbwa tu, alafu anawekwa na anapewa kazi, lima. Kumbe mimi ambaye ni mkulima, ni kazi ya kimungu kabisa tunavyolima. Haleluya. Kwa maana nyingine Mungu anakutaka ufanye kazi ili vitu vitokee. Kama Mungu angekuwa hataki ujishughulishe, Biblia ingesema akamuumba Adam, akamweka kwenye bustani, akamtengenezea na kakitanda kakulala chini ya mwemvuli, akamwambia kula unavyojisikia, usile matunda ya mti, relax siku zote za maisha yako. Lakini Mungu akampa kazi ailime na kuitunza bustani. Mungu anataka watu wajishughulishe. Mungu akusaidie sana mwanangu ambaye umekaa siku nyingi unamwambia Mungu, naomba unisaidie connection ya kazi na hujapata. Ninakuombea siku zote. Na nimeendelea kumuona Mungu akikumbuka wanangu wengi wanapata kazi za kufanya. Nina hakika hata wewe ulioko kanisani na wewe unanifuatilia live ambaye pengine bado hujapewa connection ya kufanya kazi, tunamwamini Mungu wa matendo makuu, Mungu anayetaka tujishughulishe.